Stori ya Luis Miquissone itaendelea? Ataendeleza pale alipoishia kwa Al Ahly? Hayo ni maswali yangu mawili ambayo majibu yake muda umefika wa kuweza kuyapata. Ni jambo la kusubiri na kuona. Kabla ya yote, tujaribu kutazama mechi zilizopita za Simba na pamoja na Al Ahly, ambapo hapo ndipo chanzo kikubwa cha kuweza kumchukua Luis Miquissone na kutimkia huko, ambapo kazi aliyoifanya ilisababisha wao waweze kumkubali. Mechi ilikuwa ni Aprili tarehe 9 mwaka 2021, ambapo alicheza Al Ahly pamoja na Simba, ambapo Al Ahly alimfunga Simba bao 1-0 huko nyumbani. Lakini pindi tu alipotua katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mwalimu JK Nyerere katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo ndipo alipopokea kichapo cha bao 1-0. Hiyo ilikuwa ni Februari tarehe 23, 2022. Sasa tayari draw imeshafika baada ya kuanzishwa kwa African Football League, ambapo hii inahusu Super League inayojumuisha timu 8 ambazo zimefika katika hatua ya robo finali na sasa tunatafuta Super League. Hapa sasa draw imeshatoka tayari na kuwa Simba anakutana tena na mwenzake ambaye ni Al Ahly, mnyama hatari, pia akikutana na Eagle, Simba pamoja na Eagle wanakutana. Nani atakayepata ushindi? Kumbuka kuwa Al Ahly ni klabu kubwa na yenye uzoefu sana, yenye mataji mengi ya klabu bingwa Afrika. Na Simba ni moja kati ya wakongwe ambao wameshiriki pia michuano hiyo ya kafu. Sasa wanakwenda kukutana hapa ambapo mmoja anatakiwa abaki ili kusudi mwingine aweze kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa upande wa Simba wapo tayari kumuua mwenzao, na kwa upande wa Al Ahly na wao wako tayari. Simba anakwenda kuanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kufungua kabisa mashindano haya pale Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa dhidi ya Al Ahly. Je, matokeo yatakuwaje? Sasa macho mengi ni kwa Luis Miquissone, ambapo Luis Miquissone ni mmoja kati ya wachezaji wanaoijua siri nzito ya pale Al Ahly na sasa amerudi huko nyumbani. Wapi patamu? Wapi ambapo Al Ahly atakuwa? Kama tunavyojua, Luis Miquissone ni mmoja kati ya wapenzi kabisa ambao wanaiheshimu Simba kwa sababu Simba ni mmoja kati ya timu iliyomfanya aweze kung'ara na sasa karejea. Luis Miquissone ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanazijua siri nyingi kupitia ile kambi ya Al Ahly huko Cairo. Kwa hivyo anaweza akatoa mchango maalum wa kuweza kusaidia kupata matokeo mazuri. Kwa upande wa Al Ahly, ukijaribu kucheki katika peji yao, wengi wamekuwa wakikomenti, wa Misri wengi wamekomenti sana, Waarabu hawa wamekomenti na kusema kwamba wengi wamekuwa wakilaumu kuhusu Miquissone wakizungumza, kwa sababu wengi wanahisi kwa wanasema benchi lao la ufungaji bora pale mbele hawapo vizuri katika eneo la ufungaji, hawapo vizuri. Kwa hivyo kwa upande wa Simba ni advantage ambapo wana wafungaji wazuri, lakini kwa upande wa Al Ahly kitu ambacho wanajivunia ni pamoja na beki zao ambazo zipo vizuri sana. Basi mimi nitaka nikujuze haya, na hii ni Jepson TV, usisahau kusubscribe.